Before analysis, naomba nikuchombeze swali la msingi na ni muhimu sana kuweza kulifahamu. Even linaweza kukusaidia ama kutusaidia kupata uhakika wa hiki ambacho nitakuuliza. Sandra na John wamemshirikisha King katika mchakato wa kumnasa mtu ambaye huenda anashukiwa na matukio kadhaa ya uhalifu kwa maana ya Suzy, right? Sasa swali langu, je, unadhani King atatoa ushirikiano wa dhati kuweza kumkamatisha Suzy mbele ya mikono ya polisi ingawa anamuonea huruma kama rafiki yake au ndugu yake wa karibu sana? Na huu mtazamo wa John ama wasiwasi alionao juu ya Suzy utazamwe ama usitazamwe? Na kipi unapenda au unapendekeza kifanyike ili kusitokee kadhia yoyote ya kuweza kushinikiza Suzy asinaswe na jeshi la polisi bali anaswe na jeshi la polisi? Sio kama umenielewa? Make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele. Now let's go. Tukianza na concept smart sana. Unaponijibu hilo swali, nimepata mashaka na watu wamejiuliza kwa nini Sandra amekuwa ni mtu mwenye kudhoofika nafsi baada ya John kuweza kumwambia yawezekana my wife, kilicho kutokea ni dalili za ujauzito ama unaenda kuwa mama hivi karibuni. Lakini mwitikio wa Sandra kisura, ukimtazama anaonekana hayupo happy, hana amani. Sasa kwa nini? Majibu yapo wazi. Issue ni mambo mawili. Cha kwanza, anajua kabisa uwezo wa kuishi miaka mingi na John katika ndoa bado ni mgumu kwa sababu ya changamoto ya maradhi ya moyo alionayo, right? Ehe. Lakini pili, anawaza tukienda hospitali tukapima, majibu yanaweza kutoka katika namna mbili ambazo huenda John zikamstua sana, kwa sababu daktari anaweza akasema Sandra ni mjamzito, John atafurahi sana. Lakini atakapoambiwa kwamba Sandra bado ana changamoto ya moyo ambayo inahitaji ukaribu wa kuweza kuilinda afya yake, kitu ambacho John kinaweza kikamdhoofisha nafsi. Lakini katika namna moja ama nyingine, tunatazamia kuona reaction ya John katika mapokezi ya taarifa za Sandra kuhusu maradhi ya moyo. Je, atamsupport as mke wake ama atahuzunika ili kuonesha kwa namna gani ambavyo Sandra alimkera pasipo kumpatia taarifa kwa muda mrefu? Sio kama nielewe. Expectations zetu ni kwamba inawezekana John akamtuliza Sandra na kila kitu kikawa sawa, na hatimaye amani na afya ya Sandra ikaendelea kuimarika kwa sababu anajua mtu ambaye yupo naye anamjali kwa kila kitu. Kwa hiyo ongezeko la urefu wa maisha ya Sandra linatokana na maamuzi ya John, jinsi ambavyo atamkea. Kama aliweza kumkea kipindi cha matatizo mazito, basi hili nalo anaweza kulibeba, na kama John akalibeba na akawa na amani, basi Sandra ana uwezo wa kuishi muda mrefu. Sio kama umenipata? Kwa hiyo unapaswa kujifunza katika mambo ambayo huenda ulifichwa. Sandra alificha hilo ili kuto kumpatia mawazo, I mean John, lakini nimepropose iwe hivyo ili kutokee balance kwamba kuna watu ambao wanakumbwa na hii kadhia ambayo na analyze, right? So wanapotokea kwenye final answer wafanye kitu gani? Ndicho hicho ambacho nimezungumza kama John anapaswa kuwa karibu na Sandra ili kumsupport katika kila namna, alafu mambo yakae sawa. Sio kama nielewe, eh? Yes, hiyo ni concept ya kwanza. Lakini concept ya pili, tukimzungumzia huyu anaitwa Naomi, in fact kimeshamramba na safari alionayo by this time ni safari ya kwenda kwa Mr. Tano ili kuomba msaada wa kusamehewa katika makosa ambayo ameyafanya. Sasa ukiangalia kwa asilimia kubwa, Mzee Tano kwa sasa amefurwa na hasira. Atakuja hapa nyumbani, atafungua mlango kwa nguvu maybe, yani atakuwa tuseme amecharuka hivi, si unajua eh? Sasa katika kucharuka huko inakuja kutokea Naomi amekuja hapa naomba msaada, mzee anasema huyo mwanamke tafadhali aishie huko huko getini, asiweze kuingia ndani. Tayari anakuja kuyanukuu maneno ya Sandra kwamba mwanangu, laiti ningejua ningelikusikiliza mapema, kwa sababu tayari yameshanikuta. Lakini bado mzee Tano hajachelewa kumpata mtu aliye sahihi, licha ya kuwa muda umekwenda, amempoteza Semen, And sometime alihisi Semeni ndiye mtu sahihi. Je, itakuwaje hapa? Hana mke hata mmoja kwa sasa. In fact, mambo kama haya kwenye jamii yapo, lakini changamoto inakuja, hatufahamu kesho. Kwa hiyo tunapaswa kuhifadhi akili zaidi kuliko yale ambayo tunaamua kwa muda mfupi kwamba ni sahihi. Yaani mawazo amuzi haraka haraka sio mazuri, cha msingi yawe na akili. Kuna mengine mazuri, lakini kuna mengine pia ni mabaya. So kama unakumbwa na changamoto ambayo mzee Tano anaipitia, I think utakuwa umepata kitu cha kujifunza. Naomi mlisema, amini kumradhi, Semeni mlisema hayupo sahihi kwa mzee Tano, si ndio? Sasa Naomi kwa sasa kwa naye afanya hayupo sahihi na yeye. Je, kati ya hawa wawili ni yupi alikuwa bora ili tuweze kupima uzani? Na ni kwa nini alikuwa bora? Inakuwa ni yani, kuna namna tunapaswa kuijadili series, tuichambue sisi kama watu wazima, right? Ili tupate concepts ambazo zina mashiko, tunajifunza. Haya ndiyo maisha yetu. Thus we are family. Sasa tuiache hiyo concept. Bana we, hivi wewe umefikiri nini ulipoona mzimu wa sasa ni marehemu, right? Yes, huu ni mzimu wa Abigail ambao umemtokea kama ndoto mdogo wake ukimsihi aweze kumsaidia. Ni mawazo lakini huenda ni hisia. Unajua mawazo kama haya sometimes huwa yanatokea pale ambapo unakuwa umekosa njia au majibu ya kuweza kuyapata kwenye jambo fulani. Unachokiwaza mara nyingi, yani ukikichukulia muda mrefu ukiwaza kitu lazima kitokee katika style hiyo hapo ambayo tumeiona kwa upande wa nani, wa mama yake mdogo na Suzi. Sasa hapa lazima kuna kitu. Ukimtazama mama yake na mdogo na Suzi, I mean, kwa jinsi ambavyo alikuwa akimuona Abigail, hajajua kama ni mzima au amekufa, kwa sababu hili ni ndoto. Lakini ndotoni tumemwona mtu ambaye amechafuka, si ndio? Ni kama ametoka kwenye tope. Hii ni ishara kwamba inamjulisha kwamba pale nje ambapo ulifukua dada au mama, mimi niko pale, nisaidie kutafuta haki yangu. Siko amenipata. By the way, most of people wamefurahi kuona Abigail amerudi katika style ya kuwa kama mzimu, lakini ni jawabu tosha kwamba mashabiki waliamini kwamba Abigail amefariki kweli. Unajua kuna situation ilitokea mpaka watu wakaandaa msiba. Ikiwa kitu kama ukijui, basi ukitembelea ukurasa wetu wa Facebook unaweza ukapata majibu mengi. So hii inaonyesha ni kwa namna gani thamani ya mtu hata ikipotea ina uwezo wa kutafutwa. Sijui umenipata? Yaani kuna mazingira ambayo kuna matokeo makubwa ambayo yana happen kwenye jamii zetu, watu wananyanyaswa, watu wanakatiliwa, unajua, lakini haki zao zinapaswa kutafuta hata kama mtu yule hujui yupo au hayupo. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo connectivity haya matokeo bana ni kuweka attention na akili, halafu kila kitu kikae sawa. Sasa swali la ziada, tumemwona Naomi akiwa hivi karibuni alionyesha kitendo cha ajabu sana. Alilalama kwamba tumbo, akahisi mzee Tano ni mjinga. Saizi kimemramba. Anaenda kwa mzee Tano, bahati mbaya anakaa siku chache anapata maradhi ya tumbo, dalili za ujauzito. Huo ujauzito atampelekea mzee Tano ni ngumu sana. Nakumbuka kweli Zumba alikuwa anampenda Naomi na alimthamini kwa kila kitu. Alipambana ili aweze kumheshimisha, lakini mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo. Sasa wewe mtazamo wako uko wapi? Drop comment kama family, tunasoma, tunapata kujifunza mambo mengi zaidi, au sabana. Hakikisha una subscribe, una like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. See you until the next time. I'm your Timothy. Ciao.